بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في الفصول في سيرة الرسول: غزوة بدر الأولى، Vita vya Badri ya kwanza. Na Budur ni tatu zilizopigana, ama Budur Badri ni tatu. Hii ndio Badr ya kwanza, Ghazwatu Badri al-Ula. Qala rahimahullahu ta'ala, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma bu'uth na kwenda ghazwa Buwat na ghazwatul Abwa na kumtuma Hamza na Ubaida, kisha baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam qala thumma kharaja ba'daha binahwi min asharata ayamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya siku 10 akatoka ila Badri al-ula, akaelekea Badr. Badr ni sehemu, akaenda Badr. Na kilichomtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huu ilikuwa ni sababu fulani, na sababu yenyewe ameitaja Ibn Kathir akasema, wadhālika anna Kurz ibn Jabir al-Fihri aghara ala sarhi al-Madina, kwa sababu Kurz, huyu Kurz ibn Jabir al-Fihri alivamia mifugo, sarh yani almawashi min alghanami walibil, kwa jambazi, na ilikuwa ni ra'san min ru'usi almushrikin. Kurz ibn Jabir wakati huo alikuwa ni ra'san min ru'usi almushrikin, akaja Madina akavamia mifugo, mbuzi, ngamia, akawabeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi ili kumshika jambazi yule. Fatalabahu fabalagha wadiyan yuqalu lahu Safawan fi nahiyati Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika sehemu inaitwa Safawan, yani pambizoni mwa Badr. Fafatahu Kurz, Kurz akaponyoka, hakumuona. Kwa alikwenda na mifugo hakupatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam faraja, akarudi. Na huyu Kurz ibn Jabir al-Fihri kisha baadaye alislimu, kisha baadaye alikuwa Muislamu. Na katika muwafaqat ajiba kwa huu Kurz ni wakati yeye aliiba mifugo akapotea, lakini baadaye alirudi akafanya nini? Akaslimu. Kisha kukawa na kile kisa cha al-Uraniyin, kisa maarufu kwenye Sahihain, Bukhari amekitaja kisa cha al-Uraniyin. Kuna jamaa walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kabila la Uraina, tafahamika kama kisa cha al-Uraniyin. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaslimu, wakaishi Madina, lakini wakapatikana na ugonjwa wa tumbo, matumbo akawasumbua sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa na idhin, akawafanyia ihsan, basi nyinyi vile ni wagonjwa, nendeni mkaketi kule sehemu ambapo kuna ngamia wa sadaqa, ibilu sadaqa. Kuna sehemu ambapo ndio ngamia ama mifugo ya sadaqa, mtu akitoa sadaka yake kuna sehemu huwa yakaa ile mifugo ya sadaqa. Kaambia nendeni mkaketi kule munywe maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Mkojo wa ngamia ni dawa hasa kwenye maradhi ya tumbo. Wakaenda kule wakawa wanywa maziwa kila siku na mkojo wa ngamia. Wakabaki kule wakawa watibiwa na wale wachungaji kila siku wapatilia maziwa wakirimu mpaka mashallah istasahat abdanuhum, miili yao ikarudisha afya na siha, wakawa sasa ni wazima, wako sawa. Ihsan waliregesha kwa vipi? Wakamuua, wakawaua wale wachungaji, wakawatoboa macho, kisha wakachukua na ngamia wote wakaenda nao.
Hii ndio ihsan waliomrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakufuru, wakaritadi moja, wakamuua, wakaua wale wachungaji mbili, wakawatoboa macho tatu, kisha wakaiba na mifugo nne. Mambo manne wakayafanya hawa watu wabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hivyo wamekimbia, akatuma jeshi kwenda kuwatafuta. Kiongozi wao ni Kurz ibn Jabir al-Fihri. Huyu Kurz ndio akawa kiongozi sasa wa kutafuta majambazi, kwa sababu yeye wafahamu hizo njia. Siku zote mtu akitoka kwenye ujambazi kisha ukamfanya ndio mwanajeshi mkuu, wale majambazi watashikwa wingi sana, sababu yajua vichochoro vote. Akaambia Kurz, wewe ndio utaongoza hili jeshi kwenda kuwatafuta hawa Uraniyin. Wakaenda wakashikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoboa macho. Na hapa baadhi ya mushakikin huleta hii alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawa Uraniyin, hawaleti walioyafanya Uraniyina kwa wachungaji wa Mtume sallam. Watu utasikia Mtume alitoboa watu macho akawakata mguu na mkono, dhulma, ana roho ngumu. La, hii ni jaza qisas. Kwa Mtume sallam akawatoboa macho kisha akawakata mguu na mkono min khilaf. Inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, na huwa waliofanya ni ufisadi. Jaza yao ni nini? An yuqattalu, wauliwe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, ama wakatwe mkono wao min khilaf, yani akikatwa kulia na mguu wa kushoto, akikatwa mkono wa kushoto akatwe mguu wa kulia hivyo. Au yumfau min al-ard, ama waekwe mbali kwenye ardhi, yani watupwe sehemu ambapo hakuna watu. Dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoboa macho, kisasi ya wale waliotoboa macho, kisha akawakata mguu na mkono, kisha akawaacha kwenye sahara paka wakafa hadi hiyo, akawapatia adhabu kali ili mwingine asijaribu kufanya tena vitu kama hivyo. Kwa hiyo shahid kwamba Kurz ibn Jabir baadaye ndo akaongoza msafara wa kuwashika wafisadi radhiyallahu anhu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipomtafuta Kurz, yeye hakumpata, akaponyoka. Waqad kana istakhlafa ala almadina Zaid ibn Haritha, na ilikuwa istakhlafa ala almadina Zaid ibn Haritha, amemwacha Madina Zaid ibn Haritha akawa ndo atakuwa yuilinda Madina. Wabaatha Sa'd ibn Abi Waqqas fi talabi Kurz ibn Jabir, na akamtuma Sa'd ibn Abi Waqqas kwenye kumtafuta Jabir ama Kurz ibn Jabir, fima qil wallahu a'lam, wa qila bal ba'athahu lighairi dhalik, bal wengine wakasema hii ni ba'thi nyingine, sio ba'thi ya kumtafuta Kurz. Almuhim, Kurz ibn Jabir hakupatikana paka alipokuja kuslimu mwenyewe, alipojileta mwenyewe akaslimu radhiyallahu anhu. Kisha baada hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma jeshi lingine la Abdullah ibn Jahsh. Hizi bu'uth na ile Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Ghazawa, lazima Makureish watakuwa na attention fulani, lazima watakuwa na mipangilio fulani. Washaona huku jamaa wale wamepata daula, na sisi kuna jamaa zao huku ambao tuwatesa bado tumewazuia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua habari na taharukati za Makureshi ni vipi, hawa vipi, yani wapanga nini, ili tujieke tayari, sijakawa panga jeshi kubwa sisi tukashindwa kulizuia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma ba'ath, thumma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Jahsh ibn Ri'ab al-Asadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdullah ibn Jahsh ibn Ri'ab al-Asadi wa thamaniyatun min al-muhajirin, na watu nane katika muhajirin akawatuma. Lakini safari hii jeshi hili lilikuwa tofauti na majeshi mengine yaliyotumwa.
Hawa watu nane walipotumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kataba lahu kitaban, akamwandikia barua na kitabu, kisha akamwambia Abdullah ibn Jahsh yule kiongozi wao, alla yanzura fihi hatta yasira yawmain, musiangalie ndani ya haya kwenye hii kitabu nilioandika paka uwe umetembea mwendo wa siku ngapi? Siku mbili. Yani itakuwa ushafika mbali. Msifungue paka mumetembea mwendo wa siku mbili, kisha ndio muangalie nimeandika nini. Wala yukrih ahadan min ashabihi, na ukisha kuona yale yaliyopo ndani ya hii barua usimlazimishe yoyote katika hawa wanajeshi wako. Yani kile unachokiona si lazima kukifuata, atakayetaka afuate, asiyetaka asifuate, si lazima. Wakaenda, walamma fataha alkitab, hakufungua paka baada ya siku mbili. Alipofungua kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ameandikiwa, idha nadharta fi kitabi hadha, ukiangalia barua yangu hii, famdi hatta tanzila nakhlata baina makkata wat-Taif. Hatari, uende paka ushuke kwenye Nakhla, sehemu ambayo iko karibu na Makka na Taif. Yani Madina, toka ulipotoka Madina paka huku ni kilomita takriban sahihi 480. Madina washaiacha mbali sana, kurudi ni ngumu. Kwa hiyo nenda paka pale Nakhla baina Taif na Makka, yani muwe karibu zaidi na Makureshi. Watu nane, bila shaka ni hatari. Kuna wenzao bado wateswa kule, hawajai kuja Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatuma waende hapo. Kisha watarassad biha Quraisha, utufanyie uchunguzi, wachunguze Makureshi kisawasawa, kuspy ndio kutarassad, wachunguze vizuri Makureshi. Watuallim lana min akhbarihim, kisha utujuze habari zao. Sasa yani wametumwa kazi ya nini? Ya UCID, yani wakawa spy, ujasusi, wakaspy tu, wasipigane, waende wakaangalie kuna lipi. Aliposoma ile barua Abdullah ibn Jahsh akasema sam'an wa ta'a, nisikia na tutatii, sirudi nyuma mimi. Abdullah ibn Jahsh akasema mimi naenda. Wa akhbara ashabahu bidhalik wa bi annahu la yastakrihuhum, akawaeleza yaliyoko kwenye kitabu, akaambia na mimi siwalazimishi kama nilivyoamrishwa na nani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini akamwambia faman ahabba shahada falyanhad, si kazi nyepesi. Kwa hiyo hapa ni mawili, kufa ama kupona. Kwa yule ambaye wataka shahada basi twendeni. Waman kariha almaut, na yule ambaye yuogopa kufa falyarji, basi arudi. Silazimishi mtu, wataka shahada twende, uogopa kufa ruhusa, Mtume ameruhusu, weza kurudi zako, si lazima. Wa amma ana fanahidhun, ama mimi naenda natimiza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanahadu kulluhum, wote wakaenda, hakuna hata mmoja aliyofanya nini, aliyorudi. Na hii ni dalili ala sidqihim wa quwwati imanihim, hii ni dalili ya ukweli wao walivyokuwa wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na quwwa ya imani yao waliokuwa nayo. Hakuna hata mmoja aliogopa kufa, maadamu Mtume ametuma kwenda kufanya ujasusi huu na ni sehemu ya hatari. Uonaje wambao ukafanya ujasusi alafu karibu na kambi ya jeshi wafanye tajassus wanajeshi hapo, lazima utakuwa na hofu, ima ushikwe uliwe ama upone. Hii ndio kazi waliotumwa nayo hawa wote, wakaenda. Lakini falamma kana fi athna'i at-tariq, walipokuwa sasa waenda hapo Nakhla, adalla Sa'd ibn Abi Waqqas wa Utbah ibn Ghazwan ba'iran lahuma kana ya'taqibanihi. Katika wale wanajeshi ilikuwa kuna Sa'd ibn Abi Waqqas na Utba ibn Ghazwan, walikuwa na ngamia mmoja, yuwapanda huyu, akimaliza yuwapanda, yani akichoka yule yuwashuka, yuwatembea, yuwapanda mwingine hivyo. Akapotea yule ngamia, walimpoteza yule ngamia.
Wako katika msafara. Fatakhallafa fi talabi, ikabidi wachelewe kidogo, wafanye nini? Wamtafute ngamia wao. Lakini hili halikufanya watu wawasubiri, ni tafuteni, sisi tuendelea, mtatukutana pale tulipoambiwa na Mtume. Tushajua sehemu ya kukutana wapi, basi mtakuja paka hapo mkimpata ngamia wenu. Wataqaddama Abdullah ibn Jahsh hatta nazala binakhla. Abdullah ibn Jahsh akaenda na watu wangapi sasa? 6, mpaka wakafika pale Nakhla. Sasa wametulia pale kujificha, kuangalia angalia habari. Bahati mbaya, famarrat bihi irun liquraish, ukapita msafara wa Kikureish kutoka Sham. Kwa hiyo jamaa wakawaona, hatari sasa ule msafara wa kibiashara, wakaonekana wale jamaa, na walikuwa wamebeba zabib na adman na tijara, vitu vingi, ngawira wamezibeba nyingi, yani vitu vya biashara, mazabibu na mengineo. Wametoka Sham kufanya biashara, wamechukua mali zao. Katika ule msafara kuna Amr ibn al-Hadrami na Uthman, yani wa Makureshi sasa, na Naufal, ambao hawa ni watoto wa Abdullah ibn al-Mughira, maadui wakubwa. Wal-Hakam ibn Kaysan, na pia alikuwa kwenye ule msafara kuna Al-Hakam ibn Kaysan ibn au Bani al-Mughira, yani katika maula Bani al-Mughira Al-Hakam ibn Kaysan. Ule msafara walipopita wakaonana jamaa, hawa wanakuja kufanya nini huku? Sasa Waislamu wakaingia, wale jamaa wakaingia hofu, hao watakutufanya nini? Na Waislamu wakawa na hofu, hawa jamaa tufanyeje sasa? Hawa washatuona. Fatashawara almuslimun, wakashauriana tufanyeje? Kwamba hawa wakasema kwanza, nahnu fi akhir yawmin min Rajab, hii ni siku ya mwisho ya nini? Ya Rajab, ash-shahr al-haram, mwezi mtakatifu. Na kabla hata Uislamu Makureshi walikuwa wakiheshimu miezi mitakatifu, walikuwa hawapigani kwenye ashhurul hurum. Kwa hiyo hawa jamaa kupambana nao haiwezekani. Leo ni Rajab, siku ya mwisho ya Rajab, hatuwezi kuwa. Fa in qatalnahum intahakna ash-shahr al-haram, tukiwaua tutakuwa tumevunja yani ile hurma ya mwezi huu mtakatifu, tutakuwa tumepetuka mipaka, tumepigana kwenye miezi mitakatifu. Wa in taraknahum al-layla dakhalu al-haram, na tukiwaacha hao watafika wapi? Maka, na sisi tutakuwa hatuna bahati. Kwa mmoja katika mawili, ima tuwaache kwa kuwa ni ashhurul hurum tusiwapige, lakini waende wakatoe habari tuje tuuliwe sisi, ama tuwaue ili habari isifanye nini, isifike Maka. Kwa mawili, ushaona wanajeshi watatu wanne ndio hao, na nyinyi ndio mkuja kuwafanya uchunguzi, wamewadiriki mwawachunguza. Mmoja katika mawili tu, ima muache wakapeleke habari jeshi lije liwavamie, ama muwaue nyinyi ile habari isifike. Ilikuwa hawana uchaguzi mwingine, hilo ndio option tu, walikuwa hakuna option nyingine. Wakasema nini? Wakasema basi ittafaqu ala mulaqatihim, wakasema hawa jamaa tusiwaache, tupambane nao. Wakajitahidi. Farama ahaduhum Amr ibn al-Hadrami, mmoja akamchapa mshale Amr ibn al-Hadrami katika wale waliokuwa kwenye ule msafara, akampiga mshale ambao ni Waqid. Katika ile jeshi la Islam kuna mmoja alikuwa aitwa Waqid, akampiga mshale akamuua. Wa asaru Uthman. Sasa alipouliwa yule jamaa wakaingia hofu, hawa jamaa kumbe wakakuja na shari, wakawashika haraka haraka bila wasifike Maka. Akamshika Uthman na Hakam. Wa aflata Naufal, Naufal akawahi kuponyoka akakimbia, hawakumpata. Kwa hiyo akamshika Uthman ambaye ni ndugu yake nani? Amr, ambaye Amr amefanya nini? Ala, Uthman ni ndugu yake Naufal. Naufal ndugu yake akakimbia, yeye akashikwa, yeye na Hakam ambao ni maula wa Bani al-Mughira wakashikwa, Naufal akaponyoka.
Wakawachukua wale, ikabidi sasa warudi, hali ni hatari sasa, manake ule ashakimbia ataenda kupeleka habari kule, ikabidi wawahi kurudi mbio. Thumma qadimu bil'ir wal asirain, wakaja na ule zile misafara walioteka katika zile ghanaim, mazabibu, vile vitu vilivyotoka Sham, zile za tijara. Wal asirain, wakaja na wale ambao ni asir, wale wameshekwa matekwa wawili ambaye ni Uthman na Hakam. Lakini qad azalu min dhalika alkhumus, wakatoa khumus, yani ya lillahi wa lirasulihi, ikatolewa khumus kando ambayo ya sadaqa, yani ni ya Allah na mtume wake, ikatolewa kando khumus. Fakanat awwala ghanimatin fil islam, hiyo ndio ikawa ni ghanima ya kwanza kwenye Uislamu ni hii. Wa awwala khumusin fil islam, na ni khumusi ya kwanza kwenye Uislamu. Wa awwala qatilin fil islam, na mtu wa kwanza, yani qatil maana maktul, na mtu wa kwanza kuuliwa kwenye Uislamu ilikuwa ni nani? Amr al-Hadrami wa kwanza. Wa awwala asirin fil islam, na matekwa wa kwanza kwenye Uislamu ni hawa ambaye ni Uthman na al-Hakam. Lakini walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ankara alaihim, akawakatalia lile jambo alilofanya, akawaambia yani hivi mlivyofanya si sawa, sijawaamrisha kupigana kwenye ashhurul hurum, sijawatuma kupigana, na watuma kufanya uchunguzi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakatalia lile jambo alilofanya, na wale asir Mtume hakuwagusa, wala zile ghanaim Mtume hakuzigusa, akatawakaf. Sawatu waqad kanu radiyallahu anhum mujtahidina fima sana'u, na ilikuwa wamejitahidi kwenye kile kitendo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakatalia lile jambo. Na la shaka ni ijtihad, fa in asabu wana ajr mara mbili, kama wamekosea basi dhambi yao ni maghfur na ajiri yao moja kwa ijtihad, alikuwa hawana la kufanya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakatalia, mbona mufanye hivi kwenye ashhurul hurum, maua kwenye ashhurul hurum. Basi ile jeshi na kina Abdullah ibn Jahsh fasaqatu fi aidi nnas, kwa kila mtu yuona duni sasa. Watu wengine wafanya tashni, nyinyi bwana mambo gani? Najua kuna watu yani sengine watu utafuta ile sababu tu, nyinyi mambo gani mliofanya, mapigana kwenye ashhurul hurum, nyinyi watu wabaya, mshangamia nyinyi, madamu Mtume amewakatalia nyinyi mshangamia. Sasa watu wakawaishi kina Abdullah ibn Jahsh, lakini hawana raha kwamba wajua sisi tushakwisha habari yetu, hatutawahi kutumwa tena wala hatuna ajri, bali labda sisi sijazikateremka aya kwamba sisi wanafiki. Watu wana hofu sasa. Na kule Makka sasa washtadda ta'annut Quraish wa inkaruhum, yani wakawa na tashaddud Makuraish, wasema Makka yavuma kwa kusema Muhammad na watu wake bwana waua kwenye ashhurul hurum, kama maneno amepata ya kusema kumtani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad qad ahalla ash-shahr al-haram, yani hivi Muhammad hawasemi watu wake, wajua kwamba mtume hakuweko na ni ijtihadi yao lile jeshi, sio mtume alioamrisha, lakini tuunati zote akalekezewa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amehalalisha shahr al-haram, ameua. Faanzala Allahu fi dhalik, Allah kateremsha aya yasalunaka ani shahri al-haram qitalin fihi, watakuuliza kuhusu kupigana kwenye miezi mitakatifu. Qul qitalun fihi kabir, waambie kupigana kwenye miezi mitakatifu ni jambo kubwa, ni haram, ni jambo kubwa sana. Lakini wasaddun an sabilillah, kuwafukuza watu, kuwazuia watu kuingia kwenye Uislamu, wa kufrun bihi, na kumkufuru mtume na kuikufuru dini ya Uislamu, wal masjidil haram, na kukufuru msikiti Masjidil Haram kwa kuwatoa watu wake na kwa kuweka masanamu na kukataza ibada ndani ya Masjidil Haram, wa ikhraju ahlihi, na kuwatoa watu Muhammad na watu wake mkawatoa kwenye Masjidil Haram. Akbar, hili ni kubwa zaidi. Akbaru inda Allah, hili ni kubwa zaidi mbele ya Allah. Kwa hiyo nyinyi msione hili tu la kuua, Muna mingi makubwa mliowafanya zaidi ya hili. Sio kwamba hili ni haram, ndiyo ni haram, lakini mliowafanya nyinyi ni makubwa zaidi ya hili ambao mwalidai paka limewafanya mwasema sana. Kwa nyinyi mwanzo mngeacha yenu kisha museme na hili. Ndio yani huwa mtu anayeshikashika dini ama kwa lugha ya kisasa kiitwa maalim ama ustadhi, kosea kidogo tu utasikia wote ustadhi mzima bwana. Labda ni kitu tu kidogo, bahati mbaya maskini ameteleza, labda hajafanya kubwa, lakini utasikia wote wasema ustadhi mzima, yeye wala marungi. Huyo anasema ustadhi mzima, yule wala mongoka, labda maskini ni mzinifu, ana mingi yoyafanya, lakini haoni lile yona la ule ustadhi mzima, naye atasema yule imamu pale hana maana yote, yana yake mingi, hana maana, yamtani imamu ana nini yule bwana alionekana mfanya kitu kadha, wewe wafanya mangapi kwa dhahiri? Kwa lile ni kubwa, hatusemi si kubwa, lakini unayofanya wewe ni makubwa zaidi kuliko huyo imamu ambao wamtani. Kwa mtu jiangalie kwanza unachokisema, ile dosari unaomtia mwenzako, jiangalie wewe una mangapi kabla hujatia wenzako dosari. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, watakuuliza kuhusu kupigana kwenye miezi mitakatifu. Sio kwamba ni jambo la kawaida, wala halijaruhusiwa, ni haram. Qul, waambie, qitalun fihi kabir. Wajibu kwanza, kupigana kwenye ashhurul hurum ni jambo kubwa, ni jambo la haram. Lakini msisahau hili ni la haramu, lisiliwafanya mukasema sana. Wasaddun an sabilillah, na kuwazuia watu kuingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kufrun bihi, na kuikufuru dini na kumkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal masjidil haram, na kuikufuru masjidil haram kwa kuweka masanamu, kuondosha asli ya ibada yake, mmekufuru. Wa ikhraju ahlihi, na kuwatoa watu wake. Haya mmeyafanya. Kwanza mmezuia watu kuingia kwenye Uislamu, mkakufuru dini ya Uislamu, mkakufuru Masjidil Haram, mkawatoa watu kutoka Maka. Haya yote manne mmeyafanya, basi haya akbaru inda Allah, haya ni makubwa zaidi kuliko hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili Allah subhanahu wa ta'ala yaqul subhana hadha alladhi waqa wa in kana khata, hili lilotokea hata kama ni makosa, lianna alqitala fi ash-shahri alharami kabirun inda Allah, kwa sababu kupigana kwenye shahrul haram ni kubwa mbele ya Allah. Illa anna ma antum alayhi ayuha almushrikun, isipokuwa yale ambayo mwayafanya nyinyi washirikina, minasaddi an sabilillah, kuwazuia watu kwenye njia ya Allah, wal kufru bih, na kukufuru, wa bil masjidil haram, na kukufuru masjidil haram, wa ikhraju Muhammadin wa ashabihi alladhina hum ahlul masjidil haram, na kumtoa mtume na masahaba wake ambao ndio watu wanaostahiki kubaki wapi? Masjidul Haram. Haya yote fil haqiqa akbaru inda Allah, ni makubwa zaidi mbele ya Allah, min alqitali fi shahri alharami, kuliko kupigana kwenye shahri alharam. Ilipoteremka aya hii kidogo sasa kina Abdullah ibn Jahsh wakapata utulivu, alhamdulillah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali zile ghanima, na wale Makuraish wakaleta fidia ili wale watu wao waachiliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaambia, la, siwatoi hapa mpaka arudi Saad ibn Abi Waqas na Utba ibn Ghazwan, wale waliopoteza ngamia wao wakawamtafuta, hatujui habari zao, hatujui walishikwa huko ama wako hali gani. Kwa hiyo mimi hawa siwatoi mpaka muwatoe watu wangu wawili, mkiwaua na mimi hawa na waua. Ndio karudi Saad ibn Abi Waqas aliporudi na Utba ibn Ghazwan akawatoa wale watu wawili walipotoa fidia. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam jeshi likarudi na kukawa sasa kama kuanza kutokota sasa, kuanza kutokota, yani Makureish washajua kwamba sasa Waislamu hawataki tena machezo, tukipiga watapiga.
Ikawa sasa ishafahamika hali hiyo, ndio vita sasa vaja sasa watu kupigana na Abu Bakar radhiallahu anhu ana diwani yake maarufu, akatunga mashairi kwenye hili akiwaambia Makuraish, ta'udduna qatlan fil harami adhimatan wa a'zamu minhu law yara ar-rushda rashidu sududukum amma yaqulu Muhammadu wa kufrun bihi wallahu ra'in wa shahidu wa ikhraju baytihi wa ikhraju an-nasi min al-masjid al-harami lialla yura lillahi fil bayti sajidu wa innakum wa in ayyartumuna biqatlihi saqayna min ibn al-Hadrami rimahana wa innakum in ayyartumuna biqatlihi binakhlata lamma awqada al-harba waqidu saqayna min ibn al-Hadrami rimahana daman wa ibn Abdullah Uthman ra'idu. Abu Bakr radhiallahu anhu akataja hizi abiyat, yani ni yale yaliyotokea. Ta'uduna qatlan fil harami adhimatan, mwadai kwamba kupigana kwenye mwezi wa haram, mwezi mtukufu ni adhim, wa a'dhamu minhu law yara rushda rashidu, na kubwa zaidi ya hilo kwa yule muongofu ambao ataliona ni kufanya nini? Sududukum amma yaqulu Muhammad, kuzuia watu wasifuate yale anayosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kufrun bihi, na kukufuru maneno anayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahu ra'in wa shahidu, na Allah yuona ni mwenye kushuhudia. Wa ikhrajukum min masjidillahi ahlahu, na kule kuwatoa kwenu kwenye watu mkawatoa kwenye Masjid al-Haram, lialla yura lillahi fil baiti sajidu, ili asionekane yoyote yafanya nini, yamsujudia Mola wake kwenye Baiti al-Haram. Asema wa innakum wa in ayyartumuna biqatli, mukitutia aibu wao mulimuwa Ibn al-Hadrami kwenye Shahrul Haram. Wa arjafa bil islami baghin wa hasidu, kisha watu wakaanza kutokota na kueleza fitna, wenye chuki tu na mahasidi wa Uislamu, si chochote, ni chuki tu. Basi hivyo hivyo tuwaambia, saqaina min ibn al-Hadrami rimahana binakhlata lamma awqada al-harba waqidu, tumenywisha mishale yetu damu ya Ibn al-Hadrami pale Waqid alipoanzisha vita akawapiga mshale, yani awatia uchungu. Kwa hiyo sisi hata mkisema ndio tushamuua, yani hakuna chochote. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.